Kwa majina naitwa Mutha, natoka hapa hivi kijiji cha Getamayo. Nililetwa hapa jana, hata nasikia nilikuwa nimeambiwa nipelekwe mochari direct. Sasa kilichotendeka jana usiku, mimi nilikuwa kwa shosho, tumepiga gumzo hapo, shosho akaleta kamukimo na dufia. After nimekachangamkia, mimi saa 2 hivi nikasikia niende nilale. Kutoka nje niende kwa dhingira, nikasikia hii ako kamukimo kamejaza tumbo sana. Nikasema acha niende kwa choo. Sasa kama mnavyojua, choo za huku Ocha zinakuanga ile side ingine ya barabara Mukira na hapo hivyo. Mimi nikaenda kuvuka barabara. Nikiwa katikati ya barabara hivi, nikikumbuka vizuri, nikasikia, "We kijana, unaenda wapi saa hii na una hata barakuzi?"
Barakoa.
Hiyo barakoa, hiyo ya kufunika uso, mask hiyo. Mimi kabla sijajielezea nilisikia nimepigwa swipu ya dira. Hua! Kabla sijafika chini nikasikia mateke hua hua hua. Nilikuwa na zikaunti zilikuwa mateke 19 hadi nikashindwa, wa kwani hawa wanataka kunipatia COVID-19. Mimi katika ile harakati ya kupotea nikastukia nimeingia kwa nyumba ya mtu. Dua, kumbe nimeingia kwa kina Mwihaki. Na sasa badala wa Mwihaki na yeye anipatie mahali nijifiche, hanipendagi juu anasema anasumbua Mwihaki wake. Sasa venye aliona ni mimi akapiga nduru akasema, "Mwizi, mwizi." Kumbe wale polisi hawakuwa wameenda mbali, venye walisikia mwizi wakakuja, hata hawakutaka kujua kama ni mimi walikuwa wapiga tena. Walinipiga, wakanipiga. Mimi kuanzia hapo nimejisikia saa hii ndio nimeamka. Na sasa hata ni kama nitakufa tu juu mi hata penye wameniweka hapa, unaona tuko wengi, hadi nimelala chini. Hapa ndio naongeza utumaji nione at least kama nitarudisha nafuu, lakini hata penye nimewekwa mochari ndio ile naionea hapa, na ni mimi ni kama niko next. Uniombee tu tafadhali.